This is Church Breakfast.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Haya mambo ulikuwa unayapata miaka ya nyuma. Oh yes.
Sijajua ni kwa nini Mungu ameruhusu hichi kitu kiwe. Mambo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yangu kiukweli ni mambo ya ushuhuda ambayo hata familia yangu tu wenyewe wanashangaa. Kwa mimi sielewi Mungu ana mpango gani na mimi kuniwaisha, kwa sababu najua pia kuwahi pia nitadaiwa madeni mengi na Mungu.
Kwa nini ulitoka Mbeya ukaja Dar kuishi Dar? Kwa nini mwimbaji si ni yule yule, ungeweza kuimba ukiwa Mbeya?
Ndio. Na ndio maana hata Yusufu hakuwa waziri mkuu nyumbani kwao, alikuwa waziri mkuu nchi nyingine. Na hata Daudi pia hakuwa mfalme nyumbani kwao.
Ndio.
Kwao walikataliwa.
Yeah. Umewahi kupitia mazingira magumu kabisa, yani mpaka ukasema da, sasa mimi labda pengine nisubiri tu kufa?
Nilikuwa ninakula keki mbili kwa masaa 24.
This is Church Breakfast. Jehovah Jireh TV, we shine together.